Kumradhi. I mean, who came up with this idea? Who came up with this idea? Huyu dada amelala na mume wa mtu, ametembea na mume wa mtu. The next day ameamka na ako kandege kamemganda. Halali, hafanyi nini, akienda popote anakwenda, ndege is stuck on her. Literally. It's not funny. What's funny ni comment section. Go and read the comments on that video. Hey. My concern, who came up with the idea? Was it the wife or the juju list she went to? Because imagine, yani mtu amepata wapi idea kumtumia kukandege? Yani kwenye adhabu zote duniani, she sent a bird. The devastation. Imagine the devastation. Umeamka asubuhi unakuta kandege kamekuganda. And you know kwamba it's because I slept with someone's husband. You know. Watu wanamwambia kwenye comment akakamata yako kandege akachinje. Just imagine umekakamata umekachinja, okay? And you wake up in the morning with two more birds. Unaamka asubuhi tumeongezeka tuko tuwili. What are you going to do? We feel sorry for our sister there. Kiukweli nimemhurumia, but msisingizie Gen Z. Huyo dada sio Gen Z. Mkimwangalia vizuri, she's not one of us. Stop dating people's husbands. Get your boyfriend. Just go get a boyfriend. Aki, if you're having a bad day, nenda ukasome comments kwenye ile video. Ai, ai. By the way, haijatokea Bongo. Sidhani kama ni ya Bongo, maana imeandikwa Kiingereza ndio that wabongo wengi wakitoaga comment wanatoaga kwa lugha yetu, lugha mama. That made my day. Acheni kutembea na waume za watu. Get a boyfriend. Oh.